Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, mioyo ya mashabiki na wapenda soka inaendelea kufyatuliwa kwenye dirisha hili la usajili, na hii ni baada ya muda mfupi CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mbatha Mazingisa kutangaza kujiuzulu nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba. Picha hii imesambaa akiwa na saini mkataba na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kupitia wadhamini wakuu yani GSM, na huenda akatangazwa kama moja kati ya viongozi ndani ya Simba kwa msimu unaokuja. Picha hili linakuja kama nilivyokueleza dakika chache tu mara baada ya Simba ama CEO huyo kupitia ukurasa wake wa Twitter kutangaza kwamba ameamua kujiuzulu nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba na hakutaja sababu ambayo imepelekea yeye kujiuzulu, lakini watu wengi wamehusisha sababu ya kusajiliwa Bernard Morison kutokea katika klabu ya soka ya Yanga, na ikitajwa kwamba Senzo hakuhusishwa ama hakushiriki na hakushauri Bernard Morison aweze kusajiliwa kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea baina ya mchezaji huyo na klabu ya soka ya Yanga, na alishauri na kurecommend kwa viongozi wa Simba wasiweze kumsaini Bernard Morison BM3, lakini ikaonekana kwamba pengine hawakumsikiliza na ushauri wake na nafasi yake kama CEO haikuweza kutimia sawasawa, kitendo ambacho kilimpelekea yeye aweze kujiuzulu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inatajwa ya kumuondoa Senzo Mazingisa katika kikosi cha Simba katika nafasi yake hiyo ya CEO. Lakini pia nafasi nyingine ambayo inatajwa ama sababu nyingine ambayo inatajwa ya Senzo kuweza kuondoka katika kikosi cha Simba ni kwamba alisaini mkataba wa mwaka mmoja na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, mkataba ambao unamalizika siku ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2020. Kwa hiyo kuanzia siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 10 mwezi wa 8, Senzo Mazingisa angekuwa yuko huru katika majukumu yake mbalimbali katika kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu Senzo asingekuwa tena ni mwajiriwa ndani ya kikosi cha Simba, otherwise wangekubaliana na viongozi wa Simba kuongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuwa CEO ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa kutokubaliana na viongozi kutokana na mambo yake mbalimbali ama madai yake mbalimbali na mahitaji yake mbalimbali ambayo ameweza kuyaweka kwenye mkataba, ndiyo sababu ambayo inasemekana imepelekea kwa CEO huyu raia wa Afrika Kusini kuweza kujiuzulu nafasi yake na kuweza kuingia katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kama picha jinsi ambavyo zimeweza kuonekana akiwa na Engineer Hersi Said ambaye yeye ni mwekezaji, ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo taarifa ndo hizi na mengi yanaendelea kujiri katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia katika klabu ya soka ya Yanga mengi sana yanaendelea kujiri, na taarifa ambazo zipo Yanga wanajiandaa kufyatua mioyo pia mashabiki wa Simba, kama jinsi ambavyo Manara yeye alisema watafyatua mioyo ya mashabiki wa Yanga, basi Yanga nao wanaonekana kujipanga vizuri katika kufyatua mioyo ya mashabiki wa Simba, kwani inasemekana Deo Kanda muda wowote kutoka hivi sasa Yanga watamtangaza kama msaini yao mpya ama usajili wao mpya ambao wameweza kuufanya katika dirisha hili la usajili. Lakini sambamba na hayo kuna taarifa za Gerson Fraga Vieira ambaye yeye inasemekana ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, na huenda Yanga nao wanamvizia Gerson Fraga kuwa ni miongoni mwa nyota ambao wanataka kuwavuta katika dirisha hili la usajili, na miongoni mwa zile hatua za kufyatua mioyo ya klabu ya soka ya Simba ambao wao walionekana kufyatua siku ya jana kwa kumsaini Bernard Morison BM3, lakini nao wanaonekana kujipanga kuweza kumchukua Deo Kanda, lakini pia wanajipanga kuweza kunyakua nyota wengine, na tayari wameshakucha kumchukua CEO wa Simba ambaye ametumika na kuonesha uweledi mkubwa ndani ya kikosi cha Simba na kusaidia kwenye mambo mengi ya uongozi, lakini pia kuweza kuleta kila kitu ambacho kinaonekana kina faida na manufaa makubwa kwa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana Yanga wanajipanga vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanapiga hatua katika misimu inayokuja. Tulisikia mchambuzi wa mpira hapa nchini Tanzania Shafi Dauda akiweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu klabu ya Yanga pamoja na madhaifu yake ambayo yako nje pamoja na ndani ya uwanja. Nikimnukuu Dauda alisema Yanga haina kikosi kizuri ndani ya uwanja, lakini pia Yanga haina kikosi kizuri nje ya uwanja, sababu ambayo inawapelekea wao washindwe kufanya vizuri ndani ya uwanja, lakini pia washindwe kufanya vizuri nje ya uwanja. Kitu ambacho alirecommend Shaffih Dauda, Yanga inatakiwa ifanye usajili mzuri ndani ya uwanja, lakini pia inatakiwa ifanye usajili mzuri nje ya uwanja. Lakini pia aliongeza, ili kushindana na Simba, Yanga inatakiwa kikosi cha Yanga kushindana na Simba kimo ndani ya Simba. Kwa hiyo Yanga wakiweza kuibomoa Simba vizuri, basi wataweza kushindana na Simba kwa msimu unaokuja, na ndo kitu ambacho kinaweza kuanza kuonekana wakimchukua mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwenye ngazi ya uongozi. Uso mwingine ni Senzo Mbatha Mazingisa ambaye alikuwa ni CEO wa Simba. Amefanya vitu vingi sana kwenye maeneo ya usajili, amefanya vitu vingi sana kwenye maeneo ya uendeshaji na mambo mengine ambayo yanaonekana yangeipeleka Simba next level katika msimu unaokuja, lakini sasa Yanga wameweza kumnyakua. Sasa tusubiri Senzo atafanya nini katika klabu ya soka ya Yanga, lakini pia tusubirie mipango gani ambayo ataitengeneza na GSM, kwa sababu GSM nao wanaelekea kwenye ule mchakato wa mabadiliko. Kama tunavyokumbuka, waliweza kuingia contract na La Liga ya pale nchini Spain kwa ajili ya kuja kuleta mabadiliko kadha wa kadha, lakini pia kuweza kubadilisha ule mfumo wa uendeshaji ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kama jinsi ambavyo matakwa ya bodi ya ligi yanataka, inatakiwa kila klabu iwe na mtendaji mkuu, aidha watamuita katibu mkuu ndani ya klabu hiyo, aidha watamuita CEO ama watamuita mtendaji mkuu. Kwa namna yoyote ile anatakiwa awepo. Na Yanga kama inavyofahamika alijiuzuru katibu wao mkuu hivi karibuni, na nafasi hiyo inakaimiwa tu na wakili msomi anayejulikana kwa jina la Patrick. Kwa hiyo Yanga haina mtendaji mkuu ambaye anakuwa na majukumu ya moja kwa moja katika kuiendesha timu. Kwa hiyo kuchukuliwa kwa Senzo ama kumpata Senzo kutokea katika klabu ya soka ya Simba, anaweza akaja kuwa ni mtu ambaye anaendesha majukumu mengi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ataweza kufacilitate mambo mbalimbali ya udhamini, lakini pia mambo mengine ya kuendesha timu na kuhakikisha timu inafanya vizuri nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja. Hayo ndio mambo ambayo yanaonekana kuendelea kufyatua mioyo ya mashabiki hapa nchini Tanzania, na tulishuhudia Haji Manara akianzisha hii vita akisema kwamba wanajiandaa kufyatua mioyo ya mashabiki wa Utopolo ama Yanga kama jinsi ambavyo wamezoea kuwatania hivyo. Lakini pia Yanga nao wamekuja kivingine, na tulishuhudia ujumbe ukiwa unasambaa kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana wakihakikisha kwamba mashabiki wa Simba nao wajiandae, kwani Yanga wanakuja kivingine, na swala la Morison bado halijaisha, wataenda hadi mahakama ya michezo inayojulikana kwa jina la CAS kwa ajili ya kutafuta haki yao ya kusajiliwa kwa Morison katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo picha ndo hili, ni kama picha la Kihindi vile, unaweza usiamini, lakini hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo katika kikosi cha Simba hivi sasa. Nipe mawazo yako na mimi ningependa kusikia kutoka kwako baada ya kusikia Senzo amesajiliwa ama ameingia rasmi katika klabu ya soka ya Yanga. Una mtazamo gani katika swala hili la Senzo kuhamia Yanga? Unafikiri Simba wamekwama wapi kumsainisha Senzo mkataba mpya? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.